Naam, hujambo na karibu kwenye habari za Dira ya Light, nafahamika kama Brian Kipkel. Juhudi za seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi kuwahutubia wenyeji wa Meru ziliambulia patupu baada ya kumzomea mfululizo bila ya kutaka kusikiliza alichokuwa akisema. Wakati wa mkutano wa siasa mnamo wikendi, Linturi ambaye ni mwendani wa naibu rais William Ruto alikuwa akipigia debe muungano wa Kenya Kwanza. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameambia jamii ya Ukambani kuwa inakaribishwa katika mrengo wa Azimio la Umoja, akisema kuwa muungano huo hauna ubaguzi. Akizungumza katika mkutano wa kisiasa mjini Machakos mnamo Jumamosi Machi 5, Raila alitaka jamii hiyo na viongozi wao kuwa kikamilifu katika meli ya Azimio la Umoja kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti 9.
Mko tayari? Baba yuko tayari kutembea na nyinyi. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ngapi nasema baba aendelee?
Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE iling'oa nanga hapo jana Jumatatu Machi 7, ikiratibiwa kukamilika Machi 9. Kwa mujibu wa Baraza la Kitaifa ya Mtihani KNEC, watahiniwa 1,225,507 wanafanya mtihani huo katika vituo 28,316 ikilinganishwa na mwaka wa 2020 ambapo watahiniwa walikuwa 1,191,752 katika vituo 28,467.
Takriban watahiniwa milioni 1.2 wameanza mtihani wa KCPE kote nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akiwahakikishia usalama wanafunzi wanaoishi maeneo yanayokumbwa na ghasia, akisema kuwa kila mwanafunzi aliyesajiliwa atafanya mtihani huo.
The preparations are in full gear. The government has taken all precautions, especially in Baringo, where we have challenges. We are at this point ensuring that children are converged together in safe areas where they are able to stay and be fed and do the exams before they are dispatched to their respective homes.
Aidha, Waziri Magoha amesema serikali itatumia ndege kusambaza mtihani katika maeneo yanayokumbwa na machafuko, huku akiwahakikishia wanafunzi na wasimamizi wa mitihani hiyo kuwa polisi watawalinda usiku na mchana. Magoha ametoa onyo kali kwa yeyote anayetaka kujihusisha na wizi wa mtihani. Joseph Oponi, Light TV, Nakuru.
Tukisonga mbele, bei ya gesi ya kupika imeongezeka nchini kwa mara nyingine. Raundi hii ongezeko hilo likiozwa kwa vita vinavyoendelea katika mataifa ya bara Ulaya, Urusi na Ukraine. Mnamo Ijumaa Machi 4, kampuni ya kawi ya Rubis ilitangaza badiliko katika bei ya mitungi yake ya gesi. Bei ya kujazwa kwa mitungi ya kilo 13 iliongezeka kwa takriban shilingi 250. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege sasa anataka vyama vya kisiasa kuwapa tiketi za moja kwa moja wanasiasa wa kike wanaolenga viti mbalimbali katika uchaguzi. Kwa mujibu wa Sabina, hatua itasaidia kuongezeka kwa nafasi za wanawake wengi kuchaguliwa ili kuimarisha usawa wa kijinsia katika uongozi wa kisiasa.
It is important that the women would go for the political seats. We know women, they have a motherly, or they know how to nurture. And so we know a mother, when she's dividing something, even for her children, it is important that she's able to divide everything equally to her children, to the husband, and to the society. So I want to say that I really and fully would urge our political parties, where we have strong women, let's give them direct nominations. Where we are able to support women, even financially, it is important.
Kwenye habari za michezo, klabu ya Gor Mahia imelazimika kuhamia mjini Kisumu kwa ajili ya mechi zake baada ya kufungiwa nje ya viwanja viwili vikubwa nchini Kenya.
Uwanja wa kitaifa wa Nyayo na ule wa kitaifa wa Kasarani. Hatimaye timu ya Manchester City wamepigwa jeki kutetea taji lao la mabingwa wa ligi kuu Uingereza baada ya kusajili ushindi mkubwa wa mabao 4-1 dhidi ya wasimu wao Manchester United wakati wa mechi babu kubwa ya Manchester Derby iliyosakatwa katika chajio la Etihad siku ya Jumapili. Naam, Waswahili wanasema aliye nyumbani huvikwa taji. Habari hiyo ya Manchester United kupigwa mabao 4-1 linatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Ningependa kuwashukuru wale wote ambao walifanikisha habari za siku ya leo, mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi na mpiga picha akiwa ni Walter Mwirori. Mimi nafahamika kama Brian Kipkel. Kuwa na mchana mwema.